Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Temeke Wiki Hii ambacho tutakuletea habari mbalimbali zilizojiri katika wiki nzima ya Temeke. Karibu. Temeke imejipanga kuimarisha na kuboresha miundombinu yote katika sekta ya afya kwa ajili ya wakazi wake. Hayo yalisemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Nasibu Mbaga alipokuwa akijibu swali la papo kwa papo aliloulizwa na diwani wa kata ya Buguruni Mheshimiwa Juma Mkenga katika kikao cha baraza la madiwani lililofanyika katika ukumbi wa Idi Nyundo.
Mheshimiwa Mkenga. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi swali langu ni tukio lililotokea jana usiku katika hospitali ya Zakhem pale. Kuna baadhi ya madiwani wenzetu walikwenda kutembelea pale na walinipigia simu kwenye saa 7 usiku kuhusiana na hali ilivyokuwa mbaya sana katika hospitali. Wameona hali ya wagonjwa wanaopokewa pale na idadi ya madaktari waliokuwa muda ule usiku. Hali sio nzuri. Sasa hili lakini pia na gumu zaidi, wamesema hata gari la kama mgonjwa akizidiwa pale hakuna gari pale. Sasa nataka kufahamu, tunataka Temeke inaondoka na moja ya hospitali ambayo tunatarajia kuifanya iwe ya mkoa wetu wa Temeke inakuwa ni Zakhem, labda na kwa ndugu yangu kaka Captain Makinda. Hebu tupate maelezo, nini kinachofanyika sasa, nini kinatokea, hali inazidi kuwa ngumu sana pale Zakhem.
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya. Zakhem lazima tukubali kwamba lazima izidiwe, na lazima tukubali kwamba eneo la Mbagala ndio eneo ambalo lina wananchi wengi nadhani kuliko eneo lolote katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia lazima tukubali kwamba katika kipindi kama hiki ni msimu ambao maradhi yanakuwa ni mengi, madaktari wataniambia, watatusaidia. Ni kipindi ambacho cha mvua ambacho kinakuwa na matukio mengi ya magonjwa. Kuna milipuko, lakini kuna haya ya kawaida ya malaria. Ni kitu ambacho hakikwepeki. Tunachohangaika nacho ni kupata waganga. Nimeongea na naibu katibu mkuu, tumeongea naye, amesema atatusaidia hilo. Nimeongea na afisa utumishi TAMISEMI anayeshughulika na Wizara ya Afya, alikuja mpaka ofisini, tumezungumza, tumekubaliana hilo. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha hivyo vituo vingine. Lakini pia na wananchi wetu pia wajue, wengine unakuta tatizo anaziacha dawa Charambe, anakwenda Mbagala Rangi Tatu, lakini dawa ameziacha Charambe. Hiyo shida pia tunayo. Unakuta mtu ana tatizo amejikata, anakwenda zake, lakini ameziacha dawa hospitali zahanati ya Kingugi. Lingine ambalo tunalifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba zahanati ya Kijichi tunaifungua mapema. Nilikuwa leo na watu wa TANESCO tunazungumza jinsi ya kuimarisha umeme kule, na wameniambia katika siku 3 zilizopita, pengine diwani wa Kijichi atatuthibitishia hilo, maana mimi sijathibitisha. Wametuambia leo asubuhi kwamba wamerekebisha, wametuhamisha Kijichi, wamehamisha kutoka line waliokuwa wanaitumia, wanatumia sasa line ya Kurasini ambayo ina umeme mkubwa. Wamesema wamefanya kazi kwa siku 3 zilizopita. Nilikuwa naongea na manager wa TANESCO leo asubuhi pamoja na DC. Kwa hiyo shida tulikuwa tumeomba tubadilishie transformer katika eneo la zahanati pale, lakini leo wametupa taarifa kwamba wamebadilisha line ya umeme kwenda Kijichi. Sasa hilo ni swala ambalo tutalithibitisha na tunasubiri pale incinerator ikikamilika. Nadhani hatuna namna nyingine, lazima Kijichi tuifungue ili iweze kusaidia kupunguza idadi ya watu wa kwenda zake.
Pia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke aliwahakikishia waheshimiwa madiwani ununuzi wa gari jipya la wagonjwa kwa mwaka huu wa fedha.
Tumeweka kwenye bajeti safari hii tutanunua gari moja ya Mbagala, na leo nimewaambia mahitaji wote kwamba gari tutanunua mmoja mwaka huu, lakini kwa ajili ya Mbagala, lakini na wenyewe kwa sababu tuna shida nao kwenye mapato, kwamba kila mmoja sasa ahakikishe anaweka bajeti kwa ajili ya kununua gari kama ambavyo wamefanya Kizuiani, ili tuweze kupunguza hayo matatizo ambapo tumepata gari moja. Nilipewa gari na watu wa CCBRT. Ile gari tumepeleka Yombo Vituka, ambapo kule kuna watu wengi wanahudumiwa. Walikuwa na ile mobile, walitupatia ile mobile, nimepeleka Yombo Vituka. Lakini pia nadhani tutaihamisha pia kwa sababu kuna yule Mwaustralia ambaye alisaidia ile zahanati ya Yombo Vituka, kituo cha afya. Ametupromise kutupa ambulance moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Makinda, ile ambulance ikija tutakunyang'anya hii mobile, tutaipeleka kwenye kituo kingine ili iweze kusaidia.
Kiasi cha shilingi milioni 324 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa shule mpya ya msingi Majimatitu B kata ya Kilungule, ujenzi ambao utajumuisha vyumba 14 vya madarasa, samani na matundu 40 ya vyoo.
Hayo yalisemwa na afisa elimu msingi wa manispaa ya Temeke Dafroza Ndalichako alipokuwa akitoa taarifa ya fedha katika kikao cha baraza la madiwani.
Naomba kutoa taarifa ya mapokezi ya shilingi milioni 324 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 14 na matundu 40 ya vyoo katika shule mpya eneo la Maji Matitu B kata ya Kilungule. Tumepokea fedha hiyo kwa barua ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2018 kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na barua hiyo imeambatana na maelekezo kwamba ujenzi unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 3, na ili kazi iweze kukamilika kwa wakati na kwa gharama nafuu imeelekezwa kutumia force account.
Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke Mheshimiwa Abdalla Chaurembo amezindua huduma ya tiba kwa kadi kwa wazee. Kadi hizo zitawawezesha wazee kupata huduma ya afya bure katika vituo vya afya na hospitali zote za serikali nchini.
Muweze kutibiwa bure. Serikali kuu ilisema na inaendelea kusema wazee wanatakiwa kutibiwa bure. Halmashauri ya Manispaa Temeke tumeona tuanze kuwatambua wazee. Kama mlivyosikia kwenye hotuba ya utangulizi, wazee tumewatambua, tumepata zaidi ya wazee 10,000. Na wazee wale baada ya kuwatambua, sisi mara nyingi halmashauri ya Manispaa Temeke ni watu wa vitendo, hatupendi maneno mengi. Lengo letu sisi ni kuondoa matatizo ya wananchi. Tukasema sasa tuanzishe utaratibu wa kuwapa vitambulisho ambavyo watakwenda kwenye hospitali zetu za serikali na watatibiwa bure.
Kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa Mwanajuma Huseni Mselemu. Zoezi nimelipokea vizuri sana kwa taadhima. Naomba kwa Mwenyezi Mungu sisi wazee tulivyochaguliwa tutibiwe bure, tusinyanyasike. Tunaweza kwenda hospitali ya serikali tukawekwa pembeni, ambaye wakatibiwa wale wenye hela, sisi baadaye itakuwa ni unyonge. Na wakati tumeambiwa tutibiwe bure wazee, tusinyanyasike.
Mimi jina langu Saidi Umari Ruhulo, natoka Mtoni, kata ya 14, wilaya ya Temeke, mtaa Ndendeule au Sabasaba, Mtoni hiyo. Kwa hiyo nashukuru kwa kulipata zoezi hili kwa hali niliyokuwa nayo. Sina mbele wala sina nyuma. Nao watoto, lakini watoto nao wana jukumu lao. Kila utalomwambia matatizo utaona kama watoto wananionea. La, si kama wananionea. Hali zimekuwa mzito. Kwa hiyo shukrani tatizo hili, shukrani hii naishukuru juu ya serikali kuniletea chite kitambulisho cha kutibiwa bure.
Tumefikia mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji wa TMC TV. Napenda kukushukuru kwa kusubscribe na kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika YouTube channel yetu. Pia naomba usiache kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, website pamoja na blog. Pia unaweza ukaendelea kukaribisha marafiki mbalimbali kutufuatilia kwa kazi na habari mbalimbali za TMC TV. Kwa niaba ya watayarishaji wote wa kipindi cha Temeke wiki hii, mimi ni mtangazaji wako Eda Mmari.